Naam. Karibuni kwa mara nyingine kwenye kipindi chetu. Leo hii ningependa hasa tuzungumzie kuhusu msamiati unaohusiana na watu wenye uwatilifu au ukipenda kasoro mbalimbali. Kuna watu mbalimbali walio na kasoro. Hizi kasoro huenda zimetokana na ajali ama wengine huenda walizaliwa wakiwa nazo. Kwa hivyo, tunayo majina mwafaka katika lugha hii ashrafu ya Kiswahili ambayo yapo kwa ajili ya kuwajua hawa binadamu wenzetu ambao wana kasoro fulani. Nakumbuka vile nilivyosema, hizi kasoro huenda wamezaliwa nazo ama zimetokana na ajali. Kwa hivyo, neno la kwanza ama msamiati wa kwanza ambao ningependa tuzungumzie ni kuhusu bubu. Bubu wengi wetu tunafahamu kwamba ni binadamu ama ni mtu ambaye hana uwezo wa kuzungumza. Kwa hivyo, bubu ni binadamu ambaye hana uwezo wa kuzungumza kamwe. Msamiati wa pili ni kuhusu kidhembe. Kidhembe. Kidhembe ni nani? Kidhembe ni mtu anayeongea kwa ncha ya ulimi. Hawa ni binadamu ambao huongea hasa kwa ncha ya ulimi. Kisha tuko na kiziwi. Kiziwi ni binadamu ambaye amejaliwa na uwezo wa kutosikia. Unapozungumza naye huenda hana uwezo wa kutosikia kamwe ama kabisa. Kisha tuko na hutha. Hutha. Hutha ni binadamu wa aina gani? Hutha ni binadamu aliye na sehemu mbili kwa pamoja, sehemu ya kike na ile sehemu ya kiume. Kwa hivyo, binadamu ambaye ana sehemu zote mbili za kike na za kiume tunamuita hutha. Tunaye tasa. Tasa wengi wetu tunafahamu kwamba ni mwanamke ambaye hana uwezo wa kuzaa, tunamuita tasa, au kushika ujauzito huwa tunamuita tasa. Pia tunaye binadamu mwenzetu ambaye anajulikana kama mgumba. Mgumba ni kinyume cha tasa. Kwa hivyo, mgumba ni mwanaume asiye na uwezo wa kutunga mwanamke mimba. Hasa utapata kwamba mara nyingi huwa wanawalaumu wanawake kwa kutoshika mimba. Kwa hivyo utapata kwamba pia mwanaume kwa sehemu nyingine hana huo uwezo wa kumtinga mwanamke ujauzito. Kwa hivyo huyo mwanaume tunamuita mgumba. Kisha tunaye mwanadamu mwenzetu ambaye anajulikana kama toinyo. Toinyo ni nani hasa? Toinyo ni mtu aliye katika pua. Unapokutana na mwenzako ambaye huenda sehemu ya pua lake limekatika, tuna jina ambalo tunatumia kwa usahihi ni toinyo. Kisha tuko na kisheta, kibete au mbilikimo. Ni mtu mwenye kimo kifupi, tunamuita mbilikimo au kishete au kibete. Natumai wafahamu sasa. Kisha tuko na jina lingine ambalo linajulikana katika huu msamiati wa watu walio na kasoro, kibiogo. Kibiogo ni mtu yupi? Kibiogo ni mtu asiye na ama mtu asiye na uvimbe mgongoni. Mtu aliye na uvimbe mgongoni tunamuita kibiogo, au ukipenda pia tunamuita kijongo ama kiduva. Kisha tuko na kidaridutu. Kidaridutu ni mtu aliye na uvimbe kifuani. Kwa hivyo yule aliye na uvimbe mgongoni tunamuita kibiogo, na yule aliye na uvimbe kifuani tunamuita kidaridutu. Kisha tuko na chongo. Chongo ni mtu aina gani? Chongo ni mtu aliye na jicho moja.
Mtu aliye na jicho moja tunamuita chongo. Kisha tunaye mziavu. Mziavu ni mtu aina gani? Mziavu ni mtu aliyevia ama asiyekuwa katika kimo chake, hakui. Tofautisha kati ya mziavu na mbilikimo. Kisha tuko na kigego. Kigego ni mtu aina gani? Kigego ni mtoto aliyezaliwa na meno. Kwa hivyo sisi sote tufahamu kwamba mtoto anapozaliwa huwa hajaota meno. Kwa hivyo mtoto anapozaliwa na ukimtazama vizuri ashaota meno, tunamuita kigego. Kwa hivyo natumai kupitia hiki kipindi umejifunza angalau msamiati moja. Natumai tutajikuza, tukuzane, tusiangamizane, tusigane, bali tukuzane, tufaane. Nawashukuru nyinyi wote, asanteni.